Katika viwanja vya maonesho ya Nane Nane hapa Ngongo, Lindi, na tumewaletea wakulima teknolojia mpya ya uzalishaji miche ya migomba kwa njia ya teknolojia rahisi kabisa. Kama ambavyo mnaona ili boksi liloko hapa, tunachokifanya tunatumia ile sehemu ya chini ya mgomba, kwa Kiswahili tunaita matunguu, lakini ile sehemu ya chini kabisa ya mgomba. Kwa nini? Labda nianze, kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu kwanza tunapata miche mingi kwa wakati, lakini pia tunapata miche ambayo ni safi, ambayo haina vimelea vya magonjwa wala wadudu. Kama ambavyo tunajua zao la migomba kwa mikoa ya kusini sio zao ambalo lilikuwa limepewa kipaumbele kama mikoa ya wenzetu ambayo kama Mbeya, Moshi, Kilimanjaro na kule Bukoba. Kule zao hili ni zao ambalo watu wanalijua na wanalima. Kwa hiyo kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele tukaona ni vizuri na tuweze kuanzisha hii teknolojia ili tuweze kupata miche ambayo ni bora, lakini pia haina magonjwa wala wadudu. Chukua mche leo ukaung'oa pale ukaenda kuupanda direct shambani. Kwamba kwanza hasara ya kwanza huwezi kujua kama lile shina lina magonjwa, utakuwa umehamishia nini magonjwa shambani kwako. Lakini cha pili, mche ule pale ukipeleka shambani mpaka ushike kasi ya kukua, upate yani kasi ya kukua inachukua muda mrefu sana, kwa sababu mpaka ile miche ianze kutafuta udongo, ianze kuchukua chakula ardhini, kuanza kukua inachukua muda mrefu. Lakini hii miche ambayo tayari tumeweka kwenye kiriba, tayari nakuta imeshatoa mizizi, ina udongo. Kwa hiyo ukiuweka kwenye shimo lako ambalo umeliandaa shambani, ambayo umeshaweka samadi na kila kitu, yani unaendelea moja kwa moja. Na kingine, hii miche ya kuzalisha kwenye boksi, unapata miche ambayo ina saizi moja, yani ule ukubwa, urefu, unaweza kukuta yote almost karibia inalingana. Tulipofanya utafiti tumekuta kwamba huu mche ukiweka kwenye ardhi miezi 8 tayari inaanza kutoa mikungu. Ukijumlisha na ile miezi 2 ya kukaa kwenye boksi na kwenye kiriba, na maana ni miezi mingapi? 10. Tayari ule mche unaanza kuzaa. Na kwa sababu unakuwa imechukuliwa kwenye umri mmoja, yule mkulima ana uwezo wa kupata mikungu 80%. Imeleta mwamko na hamasa kwa sababu kwanza kama nilivyosema, tumewaletea aina ambazo Mtwara ziko hazipo. Mwaka huu pia kwenye maonesho ya Nane Nane hapa Ngongo tumeweza kupanda zao ambalo ni geni kwa huku, inaitwa radishi. Hii sehemu ya chini ndio inayotumika kama mnavyoona. Hii radishi inatumika kwenye saladi. Unaweza ukakatakata ukaweka saladi. Lina faida kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu, ina vitamini C nyingi, kwa hiyo inasaidia ngozi, kurekebisha ngozi ya mwanadamu au kumaintain ngozi ya mtu ikakaa vizuri. Lakini pia inasaidia mmeng'enyo wa chakula, lakini inaondoa sumu kwenye ini. Kwa hiyo hili zao ni zao muhimu sana kwa watu wa kusini, kwa sababu magonjwa ni mengi, magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini yapo, kansa. Kwa hiyo tunashauri pia ili zao wakulima wetu walilime, na kuna wadau wengi ambao wamefika kwenye banda pale wanauliza kwa nini sokoni hazipo. Nikasema tu kwa sababu bado wakulima hawajajua, na ndio maana sisi tuko hapa watu wa TARI Naliendele kuelimisha kwamba na hili ni zao ambalo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya binadamu.